Goli 6 sio kitoto.
So hongera, yani unatakiwa unipe pongezi za kumwagilia na maua. Unajua mtu anaposhinda unatakiwa umpe pongezi la maua. Ukimpa hongera yani kama vile unamsanifu. Sema hongera kwa kishindo. Hata hapo sawa, Yanga bingwa.
Hongera kwa kishindo. Hebu niambie, matokeo haya hamuoni kama mnawatisha wengine wanaokuja mbeleni?
Yeah, sasa yani wao watishike wasitishike, sisi hiyo haituhusu. Kikubwa kila mtu ashinde mechi zake. Wewe draw mechi zako, mimi nishinde mechi zangu. Wewe chukua ubingwa wako wa kudraw, mimi nitachukua ubingwa wangu wa kishindo. Si unaelewa? Yaani elewa ubingwa wa kishindo na ubingwa wa kudraw. Kuna ubingwa wa draw afu kuna ubingwa wa kishindo. Ndio kama huu wa leo. Tayari tushaanza, tulianza na 1 na 2 na 3 mpaka sasa hivi tunaenda na 4 na 5 mpaka na 6. Yaani kuna ubingwa wa kishindo afu kuna ubingwa wa draw. Chukue hii kaa nayo.
Kwa mziki ambao mlikuwa mmefunga leo, msemaji wao anasema kwamba mmewaonea sana, hii ni sifa.
Basi hata yeye tushamuonea sana tu. Kama kuzionea hizi timu tushazionea timu nyingi sana. Unajua timu nyingi? Yaani ukianza mimi nitakutajia timu ambazo tumezionea. Katika kuzionea hizo timu mpaka huyu anajifanya mpinzani wangu mimi. Kwanza sasa hivi natafuta mpinzani kwa sababu mpaka sasa hivi sijaona.
Kwani unazungumza mpinzani gani? Mpinzani gani?
Nazungumzia msemaji wa Mashujaa anasema kwamba ilikuwa sifa kuwafungia wachezaji wote
Yeye kashoboka, ilikuwa sio zamu yake.
Alafu hii dozi sio ya kwake.
Hii dozi imeandaliwa Lahari na ndugu yake yule pale mtaa wa pili pale. Yule mzee yule akusale sare yule.
Hii dozi sio ya kwake hii.
Sisi tumeandaa dozi sio kwake yeye. Kwa ajili ya Lahari na yule mzee kusale sare. Alafu tuambie kitu kimoja. Sisi sio mayatima wala sio watoto wa kambo wala ndugu zetu watoto wa kambo. Unajua mtoto wa kambo, ukitaka mtoto wa kambo anapendwa baba kufikia. Atapendwa ile akaachana mama yake mzazi, shughuli imeisha. Ndugu zetu Simba Sports Club sasa hivi ni watoto wa kambo, hawana baba, hawana mama. Sasa hivi wanatapatapa tu. Shamsi wasemaje?
Yaani sio kutapatapa, bado watalalama. Unajua unapoongea na mtoto watu wanasemaga mtoto akililia wembe mpe ajikate. Usisubirie kumpa. Yeye mpe mwenyewe ajikate.
Kwanza jana tumeshuhudia goli bora la msimu lilifungwa jana, Meja Isamuhyo.
kwenye engo kabisa, kwenye nyuzi 90.
Mtoto wa Mtigwa alihamisha engo, ni lile ndio goli bora la msimu. Makambo lile ndio goli bora la msimu huu.
Wewe unazungumzia nini?
Goli bora.
Goli ambalo limepigwa kule Temeke Sokota likakunja, umenielewa?
Nakuelewa.
Likapenya kona zote likaja likaingia pale kwa Hussein Abeli. Ni goli ambalo ukilipambanua, Pep Guardiola mwenyewe anakuambia yule mchezaji ambao amefunga ile goli anamhitaji Manchester City.
Sasa Makambo za ndani sasa. Yule Gueye wanamchukua wao. Yule ni roboti. Gueye mwenyewe alikuwa Senegal jana.
Kwa yule kopi
Na ndio maana engineer jana akafungua mazungumzo na Gueye. Meneja wa Gueye, yule Gueye mwenyewe yule aja wa Senegal yule, mazungumzo yameanza rasmi na engineer, rais wa vilabu vyote barani Afrika. Jana mazungumzo yameanza rasmi. Blaza, Januari kabla hajafungwa dirisha dogo, Jangwani hapo sio kashtukia tayari Gueye. Kanayo mwandishi, usije ukashangaa Gueye mwenyewe original, sio robot, sio copy, ukasikia Jangwani una Depu, una Gueye, una Okelo, una Pacome, una Mzize. Mzize unajua anakuja.
kuna Depu.
Baba, hiyo ni Yanga Afrika. Hiyo ndio msimu ujao tunachukua kombe la kafu linakuja Tanzania hapa. Kwa hizo mashine kutajia. Gueye mwenyewe amesema engineer, mimi nakuja Tanzania. Nimechoka mateso ya Ulaya. Ulaya kuna joto kali sana, kuna baridi sana. Nakuja Tanzania engineer.
Msemaji mwenyekiti wao anasema kwamba mna tabia kuokota okota watu ambao wao wameshaanza kufanyia scouting.
Sasa wale wana hela. Yaani unataka mchezaji hapo wale ni madalali. Wanataka kununua mchezaji pia wanataka nao upewe cha juu ganji. Sisi mawinga tunasema ganji. Yaani upewe cha juu ganji. Huwa mna mpira hivyo blaza. Engineer katika mchezaji ananyoka moja kwa moja. Eti unamtaka Okelo upata 10%. Na atakuuzia kwa stelio. Wewe nyoka bwana, Okelo milioni 600. Lipa cash, usitake milioni upate milioni 100. Hiyo ni ngumu na atakuuzia. Yaani wewe mchezaji kama Okelo Starboy ana miaka 20 kwa milioni 200 sijui na atakuuzia. Yaani wewe unataka mdalalie tena Modeuji. Tena Mo shtuka mapema. Wao ni madalali. Mo shtuka mapema, wao ni madalali. Mimi nakuonea huruma Mo. Kama vipi? Njoo kae na JSM mezani, mwambie JSM unaendesha vipi mpira mpaka Yanga sasa imekuwa timu tishio Afrika mzima. Sasa hivi Yanga timu tishio Afrika mzima. Na kama nakwambia kama ujue kweli, Ijumaa National Rally atavyokufa ndio unajua kama Yanga tishio timu tishio barani Afrika. Ijumaa. Sio maana imemwashuru kacheza na Nigeria sijui nako ya timu ya taifa. Lakini kuna mtu anaitwa Mudathir haya basi. Kuna mtu anaitwa Damaro. Wale sasa hivi hawajui Kiswahili, wanaongea tu Kispanyola tupu.
Wa shukrani sana.
Poa ndugu yangu.